Kama ndego, kama ndego, kwani kuna shida? Kama ndego.
Yes bana, shukrani sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali kama Instagram kama BM Mbasha, lakini Facebook kama BM Mbasha na mitandao mingine mbalimbali. Asante sana kwa pia unaendelea kucomment stories zetu na habari zetu ili kuendelea kuwa wa kwanza au miongoni mwa watu ambao wanaendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali. Kubwa zaidi ni kwa msanii Harmonize ambaye kwa sasa hivi anaonekana kama ni mmoja kati ya watu ambao wanampigia debe sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita wa Tanzania ambaye aliweza kuchukua madaraka kutoka kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Joseph Pombe Magufuli, ambaye yeye hakuchaguliwa na wananchi, by the way, ni katiba ilivyokuwa inasema hivyo. Sasa Harmonize ameonekana ni mmoja kati ya wasanii ambao wako front sana, wako mbele sana kwa kumpigia debe mama, kumpigia debe rais, kuhakikisha kwamba anaenda kwenye uchaguzi wa 2025 anaenda akiwa kifua mbele. Hiyo sio shida, hiyo sio kesi, hiyo sio hoja. Hoja kubwa zaidi imekuja baada ya Harmonize kuonekana kwenye reli ambayo ni ya SGR, ambayo kama unavyoona hizo clip hapo, lakini na hizi nyingine ambazo unaendelea kuziangalia na unaendelea kuziona bana, Harmonize ameonekana ni mmoja kati ya wadau ambao wanaonyesha sana ile shauku ya kutaka mama 2025 kwa kishindo aweze kupita. Hiyo haijawa kesi. Wengi wamezungumza maneno mengi sana, wamezungumza wakiwemo mashabiki zake, lakini kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii imeweza kuzungumzwa na kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao ni mmoja kati ya wasanii ambao wamepiga hela nyingi sana kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan. Hivyo ndo watu wanavyosema. Utakumbuka pia ile albamu yake ya muziki wa mama ni moja pia kati ya albamu ambayo ilikuwa ina nyimbo ambazo zilikuwa zinamhusu tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ikiwa inazungumza pia yale mazuri ambayo ameweza kuyafanya. Mojawapo pia kati ya mazuri ambayo aliweza kuyafanya ni ya kutengeneza reli, na tunaona kutengeneza reli, na tunaona hizo video ambazo naendelea kuangalia hapo. Harmonize yuko kwenye treni, na kama hiyo champagne ambayo umeona amefungua hapo awali, yote kwa yote amesema kwamba hii ni maalum, ni special kwa mama, si ndio bana? Hasa wengi wamekuwa na mitazamo hasi, wengine wamekuwa na mitazamo ambazo ni chanya. Lakini nianze na wale ambao walikuwa na mitazamo ambao ni hasi kwenye mitandao mbalimbali. Mashabiki wengi wakawa wanazungumza kwamba Harmonize kuonyesha moja kwa moja kwamba yuko upande wa Rais Samia, basi kuna baadhi ya mashabiki wengine ambao hawawezi kumfuatilia. Kwa mfano wale ambao ni wa chama kingine au vyama vingine, inakuwa ni ngumu sana kuweza kukubali au kuappreciate kile ambacho anakifanya Harmonize. Lakini kwa upande mwingine pia wengi ambao walikuwa na mawazo ambayo ni chanya wakasema hiyo ndo maana halisi ya msanii kuwa kioo cha jamii, kwamba anaonyesha kile ambacho kinafanyika katika jamii. Kwa mfano kama hivyo, unaona treni inapita vizuri kabisa, unaona kama kuna shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinapita, lakini unaona umoja, mshikamano na nini unakaa sawa. Basi wakasema kwamba hivyo ndivyo msanii anavyotakiwa. Lakini kuna wengine walikuwa wanasema kwamba Harmonize anapita nyayo za Nasibu Abdul, namzungumza Diamond, kwa sababu zamani Diamond na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaimba sana na walikuwa na upande mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Hata kwenye kampeni mbalimbali ambazo Rais Magufuli alikuwa anapita, basi na yeye mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapita sana. Sasa hii ikaleta maneno mengi, ikaleta maswali mengi sana kwamba Harmonize na yeye huenda na yeye anapita kule. Lakini kubwa zaidi ni ufahamu bana kwamba story hii imekuwa imeongelewa sana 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 kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kafika sehemu mpaka na mimi nikaona sio kesi kama BM Mbasha TV, basi tuje nayo ili tuweze kukuhabarisha kinachoendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe kwa upande wako, mtazamo wako uko vipi? Unaweza kuniandikia comment yako hapo chini nikaja nikasoma ujumbe wako bila shida yoyote. Kubwa zaidi, hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Hapa amemtosha bwana, amepita. Honchila.